Kajifanyia tukio baya, na mwingine anasema huyu hata kama akiishi na huyo mtu nitamfanya kitu mbaya hata kuja kuamini. Ni kwamba sasa ameshindwa kuhimili mkiki kwamba ameachwa, kwa sababu kuachwa kupo, hatuna uhakika, na nyinyi wote mnajua hakuna mtu aliyeandikiwa barua na Mungu maisha yake yatakuwaje. Na ndio maana tunaishi kwa neema yake, tunaishi tukitambua tunaishi kwenye changamoto, alafu tunaacha nafasi kidogo, kama vile ukinunua vile vinywaji si vina nafasi kidogo, eh? Si vinywaji vina nafasi? Yaani havijai mpaka juu. Kama ukinunua soda ina nafasi kidogo. Kwa ile nafasi unaiacha kidogo ili uruhusu mambo ya kutanuka na kufanya nini? Kusinyaa, si ndio? Kwa hiyo kwenye maisha pambana na mambo yako yote, acha nafasi kidogo. Ile nafasi sisi tunaoamini Mungu tunasema ile ndo nia ya Mungu. Yaani Mungu pale ndo atakujazia jazie ili ile nafasi nyingine itoshe. Lakini ukijaza mpaka juu utapata tabu, utaugua, utapata hii changamoto. Hiyo stress yako unaopitia, misongo yako itakupelekea kwenye tatizo, na mwisho utapata changamoto na maisha yatakuwa hayana maana kwako. Kwa hiyo mwisho tunasema maradhi haya huathiri uwezo wetu na namna yetu ambavyo tunafikiri. Katika namna zetu za kufikiri tunaleta shida katika hisia zetu. Nimekuwa nikiongea sana kuhusu hisia, nazungumzia hapa ni emotions, hisia zetu, na hisia zetu zinaleta changamoto na mabadiliko katika namna yetu ya tabia. Tabia yangu ya kufurahi, tabia yangu ya kuchukia, tabia yangu ya kupenda kuja mapema darasani, tabia yangu ya kuchelewa kuja mapema sehemu ambayo tumekubaliana. Tabia itategemea hisia niliyokuambiwa kiasi gani na kitu gani niliweza kujifunza katika mazingira haya. Athari hizi zinaweza kuwa za muda mfupi. Tunasema zinaweza kuwa za muda mfupi, labda ni ile tu adjustment, unapambana kwa muda mfupi, ni kawaida. Au athari hizi zinaweza zikawa ni athari sugu, zikakaa muda mrefu, very chronic, ambazo labda lazima tukusaidie upate dawa kabisa, dawa ambazo zitakusaidia kuchomeka zile nyaya ambazo zishachomoka ukaa kabisa umeugua. Zile nyaya ambazo sasa inabidi utumie dawa. Unaona watu sisi hatuwaoni, unanuna tu, ujisikii kutoka ndani, unakaa tu ndani. Ulikuwa unapenda kuimba kama ni kwaya, siku hizi tena upendi tena kwenda kwenye kwaya. Tunakupa dawa kukuongezea. Kama ni depression, sonona, tunakupa antidepressant ili ile mood inyenyuke. Kama basi una anxiety, tunakupa anxiolytics agents, nakupa dawa unapata amani kidogo. Kuna zile tunaita mood stabilizer, mood yako inakaa sawa sawa, unafurahi tena, kati mwanzoni ulikuwa tayari ushaingia katika changamoto. Na hivi vyote vinatokea, vinahitaji subira ya hali ya juu, kwa sababu hutuletea madhara katika maisha yetu na kutufanya tukose namna kuweza kuchukuliana. Nimekuwa mara nyingi nikikazia, hakuna afya bila afya ya akili. Ipo haja sana ya kuchunga afya zetu za akili, kwa sababu mambo ni mengi sana. Na siku za karibuni hii changamoto inazidi kuwa kubwa sana. Hata ukisoma Biblia katika kitabu cha Danieli, anasema maarifa yataongezeka hizo siku za mwisho. Na sisi tunaishi siku za mwisho, maarifa ni mengi. Kuongezeka kwa maarifa ni kuongezeka kwa taarifa. Taarifa nyingi sana tunakutana nazo. Taarifa nyingi tunazokutana nazo, tuna bahati mbaya, nyingi ni taarifa hasi. Nyingi ni taarifa hasi zinazunguka katika vichwa vya watu. Ukiwasha simu yako ni taarifa hasi utakutana nayo. Ukikutana na watu ni taarifa hasi. Inawafanya mpaka watu wengine hata kama umemsifia bado anajiona pia naye pia hayuko sawa sawa. Hizo zote ni changamoto zinatokea. Na ndio maana haya mambo yanasumbua katika jamii ya leo. Haya mambo yanatupata kwa ndugu zetu, na ipo haja ya kujifunza kuweza kuwa wazuri, kuwasaidia na kuwasaidia wote tuvuke salama na tusubiri Yesu arudi mara ya pili kutuchukua. Mungu na awabariki sana, akatusaidie tukamudu kupambana na changamoto zetu, tukitambua yeye yuko pamoja na sisi, anatutazama na akijua kwamba tutaweza kufanikiwa. Basi kwa ambao tuko hapa karibu, tusimame kwa ajili ya kuweza kufunga kwa ombi kipindi chetu, na siku tena ya kesho niwakaribishe, waalike ndugu zako na jamaa, tuweze kuwa pamoja kushiriki na kufundishana mambo mengi kuhusu afya ya akili. Tunakushukuru sana Yesu kwa sababu tunaamini umekuwa pamoja nasi. Endelea kututegemeza na kutupigania. Mipango yako kwa ajili yetu, kwa ajili ya mikutano hii, basi Mungu ikazidi kujibiwa sawa sana mapenzi yako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata. Mama Urio atafuata, lakini Pastor Makalonge pia atasimama kuzungumza kwa ajili ya hoja ya msingi kututoa jangwani. Yesu tusaidie tukatoke katika jangwa hili la mitazamo inayosumbua fikra zetu na kuona wengine ni wakosefu sana na sisi tayari tumekwisha kuingia mbinguni na bado tunaishi duniani. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.